Ya Yesu yaponya magonjwa. Yaponya magonjwa. Damu ya Yesu inatusamehe.
Sema asante kwa nafasi ya pekee ulionipatia. Wewe ni mwaminifu, unazungumza nasi kwa njia mbalimbali sana. Hao watumishi wako tangu mwanzo waliosimama na huyu aliyesimama tena amefunua upendo wako kwa watu wako, jinsi ulivyo na huruma, jinsi unavyoponya, jinsi unavyosamehe. Asante kwa nafasi tena watu wako hao waliosimama, kila mmoja kwa namna ya hitaji lake, simama madhabahuni. Mfalme, naomba neema yako juu ya kila mmoja. Ila za shetani hazina nafasi kwa maisha ya watu hawa. Mimi nasimama kinyume na kila uonevu adui, nikizivunja hila za giza zikashindwe juu ya maisha yake. Jina la Yesu, toka kila nguvu za giza, aina zote za pepo wachafu,
Nguvu na nguvu yako. Watoto wako ni watoto wako katika jina la Yesu Kristo,
toka haraka, toka haraka kwa jina la Yesu, toka haraka, vunja nguvu za giza, pepo wachafu, toke katika maisha yako.
katika jina
Timu ya ukoo, kila nguvu na roho chafu iliyokuwa inatenda kazi ndani yako itoke. Ufalme wako shetani ndani ya mwili huu ni mwisho leo.
la Yesu Kristo.
Achia nafsi yake, achia maisha yake,
Haribu kila mipango za maovu shetani. Kwa kuwa Jehova wewe ni Mungu unastahili.
kila roho chafu, kila mateso ndani yako vikuache.
Kila ila za maovu shetani zenye mahali hapa zikawaachiwa watumishi wako katika jina la Yesu.
Funguka mamlaka ya jina la Yesu. Simama, funguka leo, uwe mzima.
Moto kwako sisi lazima kwako sisi kukushukuru Jehova.
Toka kwenye vifungo hivi, shinda nguvu za giza, toka, achia moyo wako, toka, achia, ng'oka, achia maisha yako, uwe mzima. Kwa jina la Yesu, funguliwa. Jina la Yesu leo, funguka, achia, uwe mzima, pone katika jina la Yesu leo. Kila uharibifu shindwe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Uzima kwa mtoto huyu na afya, na yote yaliyopungua kwa mtoto huyu yaumbike na.